Tuko na uwezo wa kushinda yote. Nipate mtu mmoja nyumba hii aamini Yesu, uamini kwamba inawezekana. Huko ambako umeishi ukisumbuliwa na ukishindwa, kuna uwezo ndani ya jina la Yesu kukuinua ufanyike vile ambavyo Mungu anataka uwe. Hallelujah. Kuna uwezo zaidi ya uwezo unaojua ulio ndani ya jina la Yesu, ulio ndani ya neno la Kristo. Ukiamini yote inawezekana. Hawa watoto ni wasichana 7. Baba yao akafa, wakasukumwa, wakaona wananyang'anywa urithi wao. Na kweli urithi ulikuwa unaenda. Mila na tamaduni hazikuwatetea. Sheria ya Musa haikuwatetea. That's why I'm talking about faith that overcomes spiritual barriers to your inheritance in Christ Jesus. Inaweza kuwa sheria haikutetei. Inaweza kuwa watu wote hawakutetei. Inaweza kuwa kwamba hata sheria ya Kenya haikutetei. But listen to me today, ukiwa na Yesu, hata kama hawatakutetea, Jehova aishie milele atakutetea na utaregeshewa kitu na kingine. Labda hawakuandika jina lako. Listen to me very carefully. I'm speaking prophetically here now. Kama hawakuandika jina lako kwa hesabu ya wale wanainuliwa, nimekupatia kalamu ya Roho Mtakatifu. Andika jina lako. Kama hawakuhesabu kati ya watu walio na mashamba na magari, watu ambao wamebarikiwa, leo nakupatia kalamu na karatasi, hey, iliyo na damu ya Yesu Kristo. We have a new covenant. It is the old covenant that condemned you, but today the new covenant, the blood of Jesus that speaks better things than the blood of animal. Today something new is being written, that you are blessed of the Lord. Faith that overcomes spiritual barriers to your inheritance. Walikuwa wamesukumwa, wakashikana masista 7. 7 is the number of perfection. Aibu yako leo is being perfected because of Jesus. Yale nisiyoweza, siyoweza, yale nisiyoweza, Baba anaweza. Yale nisiyojua, nisiyojua, yale nisiyojua, Baba anaweza. Yale nisiyo nayo, siyo nayo, yale nisiyo nayo, Baba ananipa. Are you ready for new things? Are you ready to create new things?